Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uwazi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa nizidi kukukumbusha, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Huwezi kufanya ujinga kama ukiwa hauna sifa ya ujinga, maana wajinga hufanya ujinga kutokana na sifa yao ya ujinga. Ni maneno ya Steven Nyerere akiwa ameweza kuambatanisha na picha ya aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali ya awamu ya tano chini ya Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Humphrey Polepole, ambaye amejitokeza hadharani na kuonyesha msimamo wake kuhusu chanjo ya COVID-19 na kukataa kabisa kwamba hatokubali kuchanjwa chanjo ya Uviko 19, kitendo ambacho kimepelekea Humphrey Polepole ambaye ni mbunge wa kuteuliwa kushambuliwa vikali na watu mbalimbali, hususan wakiwepo wanasiasa lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakiona Humphrey Polepole anakwenda kinyume na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tukashuhudia Steven Nyerere akiandika mkeka mzito kuhusu Humphrey Polepole kwamba kitambo amekuwa ni moja kati ya watu ambao hawamkubali Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na bado hajakubali kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wake. Tukashuhudia Steven Nyerere akifichua siri nyingi kuhusu Humphrey Polepole, kitendo ambacho kikawashangaza watu wengi sana. Lakini kikubwa ni kuhusu sakata zima la chanjo ya Uviko 19 kwamba Humphrey Polepole ameonyesha msimamo wake kama Askofu Gwajima wa kukataa chanjo hiyo ya COVID-19. Sasa kilichotokea kwa Steven Nyerere, akawa ameweza kuzungumza na kusema kwamba ikiwezekana bwana mkubwa inabidi amuombe msamaha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania pia kwa kitu ambacho amekifanya cha kuweza kukataa na kupinga chanjo hadharani, kwa sababu anakwenda kinyume na mwenyekiti wake. Steven Nyerere alisema kwamba kama ana akili aombe radhi kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wake na aombe radhi kwa Watanzania. Vikao vya maadili vipo kweli, wamechanja viongozi wa Tanzania, upinge wewe ni nani? Lakini pia akasema kwamba kupotosha umma ni kosa ambalo linatakiwa Humphrey Polepole aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Nikukumbushe kwamba pia hata Gwajima kipindi ambacho amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza na kupinga chanjo, wanasiasa mbalimbali walijitokeza hadharani, wakina January Makamba, wakina Hamisi Kigwangalla na wengine wengi sana ambao walimdisi vikali. Tukashuhudia Gwajima akisemwa vikali kwamba ni msaliti, anamsaliti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kilichokuja kutokea, tukashuhudia CCM wakitoa onyo kali kwa viongozi ambao wanakwenda kinyume na mwenyekiti wa chama chao. Na punde tu baada ya Humphrey Polepole kutoa msimamo wake kuhusu chanjo na kuonekana kwamba anapotosha umma, CCM wametoa tamko kuhusu hiki ambacho amekifanya Humphrey Polepole. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba serikali iliweza kutangaza kwamba chanjo ni hiari, kwamba kila mmoja atakuwa na hiari ya kuchagua kuchanja au kutokuchanjwa chanjo, hakuna anayekulazimisha. Lakini kwa wanasiasa na watu mashuhuri kama Askofu Gwajima na Humphrey Polepole, wao wameweza kuchagua hiari ya kutokuchanjwa na wanawahimiza wananchi wachague hiari ya kukataa chanjo hiyo. Sasa taarifa kubwa ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Kenani Labani Kihongosi amesema wanasikitishwa na matendo yanayofanywa na mbunge Humphrey Polepole kuhusu suala la chanjo, kwani mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba chanjo ni hiari na maamuzi yake lazima yaheshimiwe. Tunapenda kumwambia mbunge Polepole kwamba awe na nidhamu na adabu kama aliyokuwa nayo wakati wa utawala wa awamu ya tano. Nidhamu ile ile aiendeleze pia katika utawala huu wa awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mijadala yake kuhusu chanjo ni bora kakaa kimya kama hahitaji kuchanja, lakini sio kujificha katika kivuli cha chanjo kuipinga serikali, alisema hayo Kihongosi. Kamwe hatutovumilia utovu wowote wa nidhamu kwa Rais Samia na serikali yake. Sasa kuendelea kutengeneza maneno ya kejeli, dhihaka na mengine ya aina hiyo yanabeba mazingira yanayotia shaka dhamira yake alionayo kwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa Tanzania. Tunamtaka aache mara moja, alikuwa ni Kihongosi. Chama cha Mapinduzi sio chama cha harakati, bali ni chama kilichojijenga katika misingi ya kutii na kuheshimu viongozi. Hivyo jambo lolote la kupinga au kuendeleza mijadala ambayo mwenyekiti wa CCM Taifa ameshaitolea maelekezo ni utovu wa nidhamu kwa chama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunamuonya na tunamtaka aache mara moja, kwani hatutakubali kiongozi yoyote avunje heshima ya Rais Samia Suluhu Hassan au kupinga yale aliyoyaelekeza. Alimaliza hivyo Kenani Kihongosi akimuonya mbunge Humphrey Polepole. Huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Kenani Laban Kihongosi akizungumza hayo yote kuhusu kile alichokifanya Humphrey Polepole. Ndugu mpenzi mtazamaji, nimejaribu kupitia maoni ya wadau kwenye posti hii ya Kenani Kihongosi kuhusu Humphrey Polepole. Huyu wa kwanza anasema maisha yanaenda kasi sana, leo hii Polepole anaonywa na katibu mkuu wa vijana taifa, uongozi huo. Huyu mwingine anasema ni hiari au lazima? Huyu mwingine anasema ukiwa mkweli huna nidhamu, ukisimamia msimamo yako huna heshima kwa viongozi wako, nao nimeamini wanawake tuna mwisho wetu kuongoza, nyie sio kila sehemu. Huyu mwingine anasema mbona wanaoshawishi watu wachome hawachukuliwi hatua wala kukemewa, ila wale tu wanaosema hawachomi ndo wanaoshupaliwa sana wakati chanjo imesemwa ni hiari. Nasimama na Humphrey Polepole na Josephat Gwajima. Huyu mwingine anasema tatizo mtu akiongea ukweli mnakasirika, sijui kwa nini. Huyu mwingine anasema siasa na chanjo wapi na wapi, kila mtu anayo haki ya kusema anachokiamini na sio kuonyana tu kama watoto wadogo. Huyu mwingine anasema hapa nashindwa kuelewa, wale waliochanjwa wakiposti video wako sawa, ila wasiotaka kuchanjwa wanakosea. Huyu mwingine anasema mimi nasimama na Polepole maana Polepole ndo mwendo. Mwingine anasema huyo ili uliyemuonya Polepole kwanza ni nani? Huyu mwingine anasema kwamba maisha yanabadilika sana, zamani alikuwa anamuonya yeye, sasa hivi anaonywa yeye. Huyu mwingine anasema kwamba suala la tozo mmelikalia kimya tu, pumbavu sana, Polepole mwacheni aongee maoni yake. Huyu mwingine anasema pelekeni upuuzi huko, watu hatuna pesa mjue. Huyu mwingine anasema hiyo chanjo wanasema ni hiari, lakini tunavyokwenda huko mbele chanjo itakuwa lazima, kwa hiyo ni lazima chanjo iendelee kupingwa. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali ambao wanamzungumzia Polepole kuhusu kile ambacho amekizungumza na msimamo wake, lakini pia Chama cha Mapinduzi kumuonya kuhusu kile alichokizungumza. Una nafasi ya kutochea maoni yako kama Uwazi Media kupitia comment section, lakini ni kusiku kwa taarifa zaidi jiunge nasi, subscribe na usisahau ku turn on notification. Nikukaribisha.